Ibana, mambo vipi Mtanzania ambao pia unaendelea kufuatilia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana uendelee kusubscribe channel yetu, lakini kubwa zaidi pia unaweza ukabonyeza hiyo kengele ikawa very simple kupata hizo story na issue nyingine kama hizo. Ibana, ipo story ambayo inamhusu mtu mzima, hii inahusiana na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, and of course leo Jumatatu Novemba 12, 2018 imetangazwa kufungiwa wimbo mpya wa mwanamuziki Rayvanny kwa maelezo kuwa anahamasisha masuala yaliyo kinyume na maadili ya jamii kwamba usipigwe wala kuchezwa mahali popote. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema wanafanya mawasiliano na mamlaka nyingine ili kuchukua hatua zaidi kwa kuwa tayari wimbo umeenea mitandaoni na kuongeza kwamba iwapo wataupiga katika tamasha lao la Wasafi Festival linalotarajiwa kuanza Novemba 24, 2018, nalo watalifungia tamasha hilo. Tumesikitishwa sana na msanii mkubwa kama Diamond kushiriki kuimba wimbo usio na maadili kwa kuwa ni msanii mkubwa aliyetazamwa kama kioo cha jamii, maeneo inayotumiwa kuwa wimbo huo unahamasisha ngono kinyume na maumbile na matusi mengine yanayobomoa maadili. Nimesikitishwa sana na maneno yaliyotumika hivi, wanavyoimba hivyo hawaoni kama ndugu zao wanaweza kusikiliza wimbo huo, maana kutamka hadharani ni sawa na kuongea mbele ya mama yako au watoto wako, alisema Mngereza. Hii ni taarifa pia ambayo imechukua sana nafasi kuhusiana na kufungiwa kwa nyimbo hii. Vyombo mbalimbali vimeripoti taarifa hii, lakini pia si vyombo tu, lakini pia sehemu mbalimbali pia ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na kwamba maneno yaliyotumika mle yalikuwa kama ni makali, ikiwemo baadhi pia maneno ambayo si rasmi kuweza kuyataja kupitia Raylisha Online TV. Lakini kama utakuwa umeisikiliza na kupata muda wa kuisikiliza pia, baadhi walidoubt na kuhusiana na issue, lakini BASATA pia wakaliona ikafungiwa. Lakini kikubwa kingine alikuwa anasubiri majibu kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao ndio wahusika kwenye nyimbo na issue nyingine kama hizo. Nyimbo inapewa jina la Mwanza, and of course ikiwa Nyegezi pia imetajwa humo ndani na vitu vingine vingi, lakini mahadhi pia ilienda kushutiwa Mwanza na video ilienda kushutiwa Mwanza na director Kenny, and of course kama kutokea Zoom Production. Kama utakuwa umetazama video utakuwa umeona, lakini kikubwa zaidi ambacho BASATA wanaendelea kukikazia ni kwamba ni kutokana na kuimba ama kutaja maneno ambayo yako kinyume tofauti kabisa na issue nyingine. Hii tumeona tukusogezea kupitia Raylisha Online TV. Wadau mtaani wanazungumza nini? Wako wengi ambao wanatoa mitazamo yao tofauti, wengine wakisema kwamba si sahihi kufungia ngoma kali kama hiyo, and of course wengine ambao wana tofauti na mitazamo inatofautiana wanasema kwamba ni sahihi kutokana na maneno yaliyotajwa mle ndani si rasmi sana kwa mbele za wazazi na issue nyingine kama hizo. Lakini ishie kuletwa kesi kuhusiana na kwa nini kusiwepo na clean vision pamoja na dead vision, ambayo hii inakuwa inasikilizwa na mtu anahitaji, lakini kuna zingine zinapigwa kwenye radio na sehemu tofauti. Kwa mfano club inaweza ikapigwa nyimbo kama hiyo, lakini sehemu nyingine ikawa zinapigwa hizo clean vision. Hii ni moja kati pia ripoti ambazo tumeona itakuwa ni vyema pia kusogezea kupitia Raylisha Online TV. My name is Kevin Novatala na mimi on Instagram to comment, lakini pia kingine endelea kusubscribe channel yetu, tunakupenda na this is one of the best thing pia ambao kila siku tunaishi nayo. We live, we love it.